Azam Sports Federation, moja ya kombe ambalo lina historia yake kubwa tu katika nchi yetu ya Tanzania. Na kama tunakumbuka vizuri, mbingwa wa kombe hili mwaka ulioisha ni Simba Sports Club, wanyama hawa ambao waliweza kujichukulia kombe hili mfululizo kwa miaka mingi tu, bado walijatoka mikononi mwao, na sasa ndipo watu wanalipigania nani ataenda kutwaa ubingwa wa kombe hili msimu huu. Leo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, nyasi zitaenda kutikisika, ambapo mabingwa wa mipira wa mguu hapa tunawazungumzia Simba Sports Club pamoja na Pamba Football Club leo wataenda kukutana katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa. Ni hatua ya robo fainali kama wengi mnavyoweza kujua, ambapo ni kombe ambalo linaenda kugombaniwa la Azam Sports Federation. Na kama tunakumbuka, huu mchezo ulihairishwa, ulikuwa upigwe muda tu, lakini baada ya mwingiliano wa kipindi kile Simba ambapo walikuwa katika kushiriki katika michuano ile ya barani nchini shirikisho la Afrika kugombania ile kombe la nchi za nje, ndipo ikafanya mchezo huu kuhairishwa. Pamba ndipo akasogeza mbele, na mpaka leo siku hii ya leo mchezo huu wanyama hawa wataalamu wa mpira wanaenda kukuta. Tunavyoweza kujionea mapema tu leo Bwana Ayoma, tumeweza kufika mapema kwa ajili ya kukuletea zile ripoti ambazo wewe unazisubiri na kuzijua. Watu wengi sana walikuwa wakiusubiria huu mchezo kwa hamu na wamuone. Matamanio ya watu wengi ambao tuliweza kuyakusanya kusanya, wanatamani leo mnyama Simba aweze kupita katika mchezo huu ili aweze kukutane na mtani wake wa jadi Young Football Club huko Arusha, ambapo kabumbu kali itaenda kuchezeka huko dhidi ya hatua ya nusu fainali katika kugombania kombe ile la Azam Sports Federation Cup. Nani atakuwa bingwa kwa upande wako wewe unahisi? Maana watu wengi wanatoa ya kwao. Twende tukauone huu mchezo leo mwanzo mwisho, lakini kama utakufuatilia Ayoma TV kwa ripoti zote ambazo zinaendelea katika mchezo huu wa leo. Mimi naitwa Kaina, ambapo nitaenda kukuongoza katika moja kwa moja mahojiano ya watu mbalimbali, lakini pia kukuongoza kwa zile updates zote zinazoendelea katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa, bila kumkosa kameramani wangu mtaalamu wa mambo yote ya kufuatilia mambo ya kamera, mambo ya setting, Bruno Kalolela yupo poa kabisa kwa ajili ya kukuletea zile shuti zote ambazo zitakuwa za muhimu kwako kupata zile taarifa zote zinazojili siku hii ya leo. Usiache kusubscribe Ayoma TV, lakini pia kutufollow Ayoma TV ndani ya account yetu ya Instagram, maana sisi kila siku tuna habari mpya kwa ajili yako. Sasa sijui unachelewa nini, utakuwa umefanya poa zaidi kama utamwambia na mwenzio, maana kitu kizuri usile peke yako, hata wahenga wenyewe walikuwa wanasema. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo kwa ajili ya kupata zile taarifa zote na mwenzio pia ajue zile taarifa zote zinazoendelea katika jiji na dunia kiujumla.